Mwanaume ndio nitoke niende kwetu, alinicheat. Sasa nilimpata na ameleta malaya kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu, wakifanya mapenzi kwa nyumba yangu. Sasa mi niliondoka na watoto nikaenda kwetu.
Ni kweli Wanjiku, huyu Charlene alinipata na mume wake
Wewe ndio ulipatwa kwa nyumba ya watu ambao wameoana.
kwa nyumba yao. Yes, nikamhoji, nikamuuliza kama ako na bibi ama hajaoa. Akaniambia hana bibi but anaishi na sistake na watoto wao.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I am fine kabisa.
Uko salama? Nataka usalimie angels pale.
Angels, habari yenu?
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Enoch.
Enoch.
Yeah.
Karibu sana Mr. Enoch. How are you?
I'm fine.
Salimia angels.
Angels, how are you?
Waeleze jina.
I am Charlene.
You're Charlene. Uko salama?
I'm fine.
Karibu sana.
Thank you.
Yes. How are you?
I'm fine.
Salimia angels.
Hi angels.
Waeleze jina.
Mimi ni Jemima.
Jemima.
Yes.
Uko aje?
Niko salama.
Welcome Jemima.
Asante.
Yes. Najua Mr. Enoch tulikuwa tumezungumza na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo. Na naona hapa nyinyi mnapenda brown match matchy outfits. Tunaweza taka tuwajue kwa undani zaidi, tujue Charlene ni nani kwa maisha yako, mmejuana kwa muda upi na mambo inaendeleaje kati yenu so far.
Huyu ni mke wangu mwenye tumejuana for the past 9 years.
Okay. Oh.
But ile mambo ya kuoana ilikuja after 6 years. So tumekaa kwa ndoa 6 years and then tukaachana the last 2 years hatujakuwa pamoja.
Wait, huyu ni mke wako? Mumejuana almost one decade. Mumekaa pamoja for 6 years na hamujakaa pamoja for the last 2 years.
Tuliachana in the last 2 years.
Oh, mlikuwa mumeseparate.
Tuliseparate, yeah.
Wa? So bado ni mke wako? Kama umeachana na mtu bado mtu ni mke wako?
Unajua si divorce, si ni separation.
Okay.
Separation si kama divorce, unaweza sasa ni maelewano yenu.
Huh. Okay. So kama mlikuwa mmeachana for 2 years, saizi mko pamoja ama you are still separated?
Sasa in the past 2 months tulirudiana.
Oh, okay. So we can say relationship yenu sasa ni brand new tena.
Kitu kama hiyo.
Okay. Mko na watoto kwa hii ndoa yenu?
Tuko na watoto.
Yes, tuko na watoto. Tuko na watoto wawili. Mtoto anaitwa Franklin na mwingine anaitwa Prince.
Okay. Okay.
Huyu mwanaume ndio nitoke niende kwetu, alinicheat.
So
Alinicheat na mwanamke mwingine.
ndo mseparate hiyo miaka 2 yenye imeisha, yeye ndo alicheat kwa ndoa.
Yeye ndiye alinicheat kwa ndoa.
Okay.
Sasa nilimpata na ameleta malaya kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu, wakifanya mapenzi kwa nyumba yangu. Sasa mi niliondoka na watoto nikaenda kwetu.
Ni kweli Wanjiku, huyu Charlene alinipata na mume wake kwa nyumba yao.
Wewe ndio ulipatwa kwa nyumba ya watu ambao wameoana.
Yes, but hiyo wakati Franklin kwenye alikuwa anafanya kazi, nilikuwa na nimeandikwa kwa shop ingine hapo, akaanza kunikatia.
Okay.
In the process tuka bond, tukaanza urafiki. Nikamhoji, nikamuuliza kama ako na bibi ama hajaoa. Akaniambia hana bibi but anaishi na sistake na watoto wao. Juu aliniambia yeye ndio first born kwao, ana take responsibility ya wale watoto wengi wengine.
Okay. Yeah.
So in the process akaniambia tu nimtembelee. After tumejuana kitu one month hivi, akaniambia nimtembelee niende nijue nyumba. Then sasa hiyo siku vitu tukafanya mapenzi. In the process mke wake akaingia. Sikujua ni mke wake. Mi nikadhani ni mgeni wa kawaida.
Wa kawaida. Okay.
Alafu vile alinipata ilibidi sasa nitoke, na huyo mama alileta shida sana mpaka hakunipea hata chance ya kujieleza.
Akaanza kuniambia wewe ndio msichana, wanawake wanaharibu ndoa za wengine. Mimi sasa nikashindwa nimwambie nini.
What? Unasema nini na kwani kwa nyumba yangu ukuona picha kama ziko kwa ukuta?
Unaona? Picha kama iko kwa ukuta, aliniambia hizo ni picha za sister yake na ya watoto wao wadogo. Sasa mimi ningejuaje na ikujiandika ako na bibi?
Jemima, Jemima tuseme ukweli.
Kwani wewe baba Franki, mbona kwa nini wewe unaleta mwanamke kwa nyumba?
Jemima useme ukweli.
Kwani huko unaniamini mimi kama mimi mwanamke wako?
Nilikuwa nakuamini, lakini si unakumbuka ulikuwa hauko kwa nyumba?
Mimi sio bibi yako. Mimi sio bibi yako.
Haukuwa kwa nyumba?
Si nilikuwa nimeenda kazi. Si nilikuwa nimeenda kazi.
Hatukujua hapana. Ulikuwa umeniambia, kwa hivyo ulikuwa umenidanganya.
Kwenda kazi nini? Siku moja, kwenda kazi siku moja hivi unaleta mwanamke kwa nyumba.
Uliniambia unarudi after sijui one week, si ndio?
Aliniambia sister yake ameenda ushago. Hakuniambia ako na bibi.
Ilikuwa siku moja. Nilikuwa nimetoka nimeenda pale laiti kazi.
Hapana, ulinidanganya. Kwa hivyo ulinidanganya, ulikuwa unanidanganya.
Kwenda laiti kazi ndio unaleta mwanamke kwa nyumba.
Hapana.
Eh? Unawezaje leta nifanya hivyo? Eh?
Nilimleta kwa sababu
Baba Franklin, unawezaje nifanye hivyo? Kwa nini nifanye hivi mwana wewe?
ngoja, ngoja.
Alafu
Unajua haunisikizi, unajua hivi ndio maana, hivi ndio sababu hatuelewani.
unawezaje leta mwanamke kwa nyumba mimi, alafu unakuja tena miezi 2 hivi unaniambia ni wiki tukarudiane wiki 2. Kurudiana wiki 2 tena bado sijaona
Hebu sasa tuende polepole
Hapana.
mawazo kwa nyumba.
mam, songa hapa, songa hapa. You uliwapata kwa nyumba yako. Wewe unasema ulikuwa umeenda kazini.
Nilikuwa nimeenda kazini.
Okay.
Eh?
Ukarudi ukapata huyu mwanamke.
Nikarudi nikapata huyu mwanamke wako kwa kitanda yangu. Na ilikuwa siku moja, hiyo siku nilikuwa nimeenda kazi. Kuna kazi hapo nafanyanga kazi hapo laiti kazi kwa
Okay.
Enoch, mwambie,
bakery.
Okay.
Kukuja jioni, kukuja hapo hiyo jioni nikampata, nikawapata wako kwa nyumba.
mwambie.
Kwa nyumba yangu wanafanya mapenzi kwa on my matrimonial
Mwambie uliniambia huna bibi.
Uongo.
bed.
Yes.
Eh?
Mwambie
Sasa what
Ngoja, ngoja.
uliniambia huna bibi.
happened?
Ngoja.
Ngoja kwanza, nini ilitendeka after uliwakamata kwa kitanda yako?
Kwa kitanda yangu niliuliza Baba Franklin, kwa nini naleta mwanamke kwa nyumba? Eh? Akasema ati mimi kwa sababu ati oh simridhishi kwa ndoa sijui nini, ameleta mwanamke kwa akaleta mwanamke kwa msichana mwingine kwa nyumba.
Hiyo ni ukweli.
Okay.
Hapo ndio nilichukua virago zangu nikatoka nikaenda kwetu.
Kwenyu. Ulienda na watoto?
Nilienda na watoto.
Okay.
Sasa kwenda na watoto nikakaa huko hivyo miezi 2 hivi. Kukaa kwa miezi 2 ndio sasa baadaye akanikujia. Kunikujia tukakaa naye tena miezi ngapi? Miezi 2.
So wait, unasema ulienda nyumbani miezi 2 ama miaka 2?
Miezi.
Miaka 2. Alienda, unaona hizo miaka 2 zote, si eti alienda tu akakaa. Nimeishi kumbeg ile, yani unataka arudi, unamwambia kwamba akusamee, lakini Mama Frank sijui.
So okay, so the separation yenye imekuwa hiyo 2 years, si ati hamkuwa mnaongea, you were trying to talk to her.
I was trying to make her aone kwamba mimi ilikuwa tu one incident, si ati mimi ni cheater, hapana.
Arudi kwako.
Mimi am a good husband, I'm a good father, napenda familia yangu, napenda mke wangu.
Okay. So kwa nini wewe ulitoka nje ya ndoa wakati ulitoka nje ya ndoa na kukosea sana ukaleta mwanamke kwa nyumba yako?
Huyu Mama Frank for the past ndo ifikie sasa hiyo kuja kucheat. Tumekaa naye like 3 months, hanipei nini tendo la ndoa venye nataka.
Kwa hivyo ukikuja kwangu ulikuwa unatakuja kutafuta tendo la ndoa?
Okay.
Ama ulikuja ukiniambia unataka to date unioe, ukanipea promises, fake promises. Ni tendo la ndoa ilikuwa nakuleta kwangu?
Nakumbuka nikikwambia niko na mke, ukasema kama niko na mke hiyo sio shida, unajua vile unaweza deal na huyo mke.
Hapana Enoch, hapana Enoch, hapana. Hata mimi hukunifanyia vizuri. Kwa hivyo you were using me. Were you using me?
Hapana, hapana.
Uliona mimi ni wakukuja kutafuta tendo la ndoa?
Nilikwambia niko na mke, ukasema ushawahi hata ushawahi date mtu ako na bwana, kwa hivyo hiyo sio shida yako.
Hukuniambia uko na mke. Na usidanganye, Wanjiku anakudanganya. Anakudanganya. Aliniambia hana mke. Na ujue mwanaume kama ameoa ijiandiki.
Na hukuona picha kwa ukuta wewe?
Akikwambia hata bibi alienda huwezi jua. So mimi I was dating, nikaambiwa ana mpango za kunioa, na ukweli nilikuwa natafuta ndoa. Kumbe ilikuwa ya mwingine.
Okay, so kwako ilikuwa ni boyfriend na girlfriend, mko pamoja kwa mahusiano.
Yes, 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 it was that way.
So yeye ndiye alikudanganya.
Ni yeye alinidanganya.
Lakini vitu zingine
Sasa ngoja niulize, because now this is an incident, tunaongea kitu ilitendeka 2 years ago, right?
Akafanya niingie kwa mtego yenye sikuwa nataka.
Unasema saizi wewe na mke wako mumerudiana.
For the past 2 months.
Mumerudiana for the past 2 months. So shida iko wapi? Kwa nini mumekuja hapa na mkaleta huyu ambaye ulicheat na yeye?
Huyu nimemleta kwa sababu huyu, acha nimuite mamake Frank. Mamake Frank, unaona hata hiyo kurudiana 2 months bado tu aniamini, bado haoni kama nimekuwa mtu mzuri. Nikimwambia sijawahi cheat for the past hizo 2 years zenye hajakuwa na mimi, bado haamini, anaona kwamba bado niko na huyu Jemima. Sasa huyu Jemima anataka akuje hapa ndio aone kwamba tangu atupate kwa kitanda hatujai patana tena.
Mimi simwamini kwa sababu bado analala nje. Hii wiki moja bado analala tu nje. Eh? Bado analala nje. Mimi hilo tendo la ndoa hata sipati.
Saa tangu urudi haupati tendo la ndoa?
Bado sipati tendo la ndoa, alafu ananiambia
Tangu urudi hiyo miezi 2 bado yeye analala nje.
sijaona tendo la ndoa kwa wiki moja.
Amwambie analala wapi juu yeye na mimi kwa sahii hatuko pamoja.
Mamake Frank,
Kama bado analala nje, mwambie akuambie analala wapi.
Okay.
We are not together. Since nigundue ako na bibi, nilikata off hiyo story na mimi sahii niko na maisha yangu. Na sitaki kuingililia ndoa yenyu tafadhali.
Okay.
Akuambie analala wapi.
Mume wangu unalala wapi?
mimi kama nimelala nje, mimi kama nalala nje ni kazi.
Unalala wapi? Unataka tu unasema nimerudi.
Kazi, unajua kazi tunafanya hadi saa 6 ya usiku. Na wewe Mama Frank, sio unaona ukioa mke unataka kuwe peace. Hiyo nyumba ukija ikuwe na amani, lakini sasa nyumba imekuwa ni kama ni vita. Sasa hata heri ulale kwa, unaona ukifanya kazi kama hadi saa 6 ya usiku, unaona sasa haina haja uende kwa nyumba. Si saa 6 ya usiku utalala tu kesho ifike. Na hapo kwa ofisi yetu kuna mahali pia unaweza badilisha nguo. Kwa hiyo unaona unaweza nunua nguo ubadilishe na lala hapo.
Si unaona yeye ndiye apei mume wake amani, ndio maana mume anaenda nje.
Mimi si eti na cheat.
Okay.
Ni yeye ampatie amani.
Hiyo amani sipati kwa nyumba.
Mimi napatia huyu mwanaume wangu amani kwa sababu yeye anaenda, wakati anaenda nje hata hawezi kunipigia simu aniambie ati oh, nitachelewa kazini ama nitarudi mapema. Yeye akienda wiki nje analala nje, akommunicate na mimi, asemi chochote, yeye ametoka tu ameenda nje.
Okay. Hacommunicate na wewe. Okay. So how you don't trust him?
I don't trust him.
Okay, kwa sababu akuambii penye yako, akuambii anafanya nini, anatoka tu anaenda na hata anaweza akalala nje siku 2.
Aniambii pali yako. Aniambii. Ni hivyo tu.
Okay.
Ni hivyo tu, anatoka tu anaenda, anipigii simu, akona simu, simu yake ishangi moto, kunipigia simu aniambie oh, ndachelewa kazini, asemi.
Hiyo ni uongo. Huyo asemi ukweli.
Asemi hata kidogo. Ndio maana saa hizi
Unaona ukimpigia simu hashiki, simu yeye hashiki, akijua tu ni mimi hashiki simu.
siwezi nikamtrust tena. Siwezi rudisha hiyo upendo yenye ilikuwa zamani nini huko hivyo, bado yale majeraha yangali ndani ya roho yangu venye walinifanyia huyu na huyu malaya wa mwenzake, bado simwamini mpaka saa hizi.
Na kama saa hii bado analala nje na tuko pamoja, analala wapi?
Mimi nimesema mahali nalala, silali kwa wanawake, silali kwa wanawake, silali kwa wanawake.
Kumaanisha basi ako na wengi.
Sasa niulize, kama wewe you don't trust your husband na kama hakuna mawasiliano kati yenu, kwa nini mumerudiana? Si basi tu mungekaa hivyo mkiwa apart.
Mimi unaona 2 years ndio imetake ndo arudi.
Yeah.
Nimembembeleza sana. Nimembembeleza. Ni ile unamconvince ndo akakubali sasa kurudi. Nimemwambia nipe
Na sasa amerudi lakini hakuna amani kwa nyumba.
5 months aone kama nimekuwa mtu mzuri.
Hakuna amani.
Okay.
Ile kuprove ile period.
Simwamini kwa sababu tangu hata miaka yote tukae na yeye ndio tuachane ndio tena turudiane. From unpromise hata chochote, hata mahali kupeleka kwetu hajaipeleka.
Sasa alikukujia aje after wewe umekuwa kwenye miaka 2, mtu anakuconvince tu urudi na unarudi?
Yani tumerudiana. Nimerudi kwa sababu ya watoto. Yani
Na si watoto walikuwa kwenyu na mlikuwa sawa ama hamkuwa sawa nyumbani?
nilirudi nikifikiria maybe atabadilika.
Okay.
Atawacha kulala nje venye alikuwa analala nje.
Okay. Na lakini haja change.
Bado haja change, bado analala nje.
Nimechange. Hadi napanga kufanyia mahari. Unaona hadi hiyo ni surprise amejulia hapa.
Okay.
Angejua nilikuwa nime plan hii December niende kwao na watu wetu. Hiyo ndio maana tumekuwa tukipanga na wazee wa kwetu tuende kwao.
Okay.
Lakini sasa ile vile anakuwa dramatic, sasa hata kumuelezea inakuwa shida. Hatuwezi kaa naye pamoja nimuelezee, lakini hiyo ndio kitu nimekuwa nikiplan.
So umemleta hapa na ukaleta mtu ulicheat na yeye hapa ndo umconvince.
Huyu nimemleta confirm kwamba siko na yeye kabisa. Hadi kuongea na yeye, tumeongea na yeye ile siku
Hamuko pamoja saa hii.
Hata sitaki kukuwa na yeye juu sitaki kukuwa na wewe juu ulinidanganya hauna bibi na sasa unanileta kwa mtego.
ya kuja huku.
Sitaki kukuwa na, nataka muishi na amani.
So wewe ulisha move on.
Waishi na nilisha move on kitambo sana.
Okay. Uko na mtu wako mwingine.
Niko na mtu wangu mwingine.
Okay.
Nilisha move on na mimi nataka waishi kwa amani. Sitaki kuharibu ndoa ya wenyewe.
Lakini si wewe
Nilifanya mara moja na sikuwa najua na hata naomba msamaha.
Okay.
Mimi kile ninataka tu kujua kama venye ananiambia promise za December anataka kunipelekea mahari, anipelekee mahari, alafu turudi kwa upendo, tupendane, watoto wetu wasome, wasonge hadi hatua nyingine.
hiyo time yenye,
Okay.
lakini hatuwezi songa kama kila kitu nafanya ananiambia ni wanawake. Unaona nikienda kazi ananiambia natafuta pesa kufurisha wanawake. Nikijaribu kufanya kitu watoto, anaambia watoto baba yenu ametoka ameenda kwa kutafuta wanawake. Unaona sasa anaharibu hadi watoto. Sasa hiyo inaharibu familia yote. Sasa sitaki hizo nini hizi, nataka ziishe. Hiyo trust issues nataka zipungue kabisa.
Hiyo ilikuwa maumivu venye niliwapata mkiwa na mwanamke mwingine kwa nyumba. Haya maumivu yanifanya ndani ya roho yangu mpaka nikakosa hiyo kuwa trusted kwako.
Lakini hiyo it has been 2 years. 2 years bado usamei mtu. Na nimekwambia nimechange hadi nimeprove hadi nikaleta huyu kumaanisha Sina mtu mwingine mwenye na cheat na yeye.
Ayo, mimi najua pengine kama tuko venye tuko hapa hivi tumekuja kwa Wanjiku atusaidie hivyo, maybe pengine utabadilika. Ukibadilika tutaishi vizuri, tuendelee na maisha yangu vizuri.
Lakini haiwezi kuwa eti mimi ndo nafaa kubadilika peke yangu, hadi wewe, kwa sababu kutoka nje ya ndoa nimekuambia ni vile unanifanyaga. Kila saa unaniambia umechoka. Nikikutaka wewe hutaki sex na mimi.
Na si ana complain saa hizi tangu arudi am have sex, ya wewe umpatie haki yake.
Mimi na
Hii yake ni ya trust issues.
anipatie haki yake, anipatie haki.
Yake si ile eti namnyima.
Okay.
Yeye ndo ana nini anakataa, anasema sijui haniamini tena. Sasa nataka hizo trust issues tuzimalize.
Oh. Okay. So yeye anakataa kwa sababu ya the trust issues zenye mko nazo.
Hizo. Na unajua ni 2 months tu bado, akinipea tuendelee kama hizo 5 months ziishe, ataona nimekuwa mtu mzuri.
So wewe kwa nini basi unalalanga nje? Because she's complaining you don't even call her to tell her where you are.
Kulala nje nimesema ni hanipei peace. Hanipei peace. Ukimpigia simu anashika moja moja, zingine ashiki. Sasa ile saa unataka kumwambia mahali huko ashiki simu. Na ni kama ameweka ni kwamba hata hawezi akakupigia yeye.
Hata tu message, hata message peke yake atumi message, hata message tu ya kusema maybe pengine simu nimeweka pale hivyo, atume message aseme niko mahali fulani, hakuna.
Wanjiku, unaona hao watu wako na mambo yao mingi.
Yeah.
Mimi wasiniingize kwa hii story yao. Nilinawa, wako na maneno yao mingi, wasuluhishe peke yao kama familia. Sasa story ya message mimi naingia wapi?
Okay. So wewe hata hutaki kukua hapa?
Naingililia wapi story ya message na story ya call? Nimeshika simu yake na ingawaje tuliachana kitambo. Wako na shida mingi, wasuluhishe.
Okay. You don't want to be part of their issues.
I don't want to be part of the issues.
But you are the one who made them separate. Na ndio maana mama hapa hatrust mume wake kwa sababu yako.
I made them separate. I made them they were separated because of me, but I was not aware. And I'm here today kuambia kuhakikishia Charlene ya kwamba hatuko pamoja tena na Enoch.
Okay.
Na hata sitaki hiyo relationship. Na ndio maana nimekubali. Kama ingekuwa tuko pamoja ningekubali kukuja hapa. Kama sikuwa nataka waishi na amani ningekuja hapa? Singekuja. Kwa hivyo hizo zingine zenye wako nazo mingi wasuluhishe. Mimi ninawatakia kila laheri. Na msinihusishe tena kwa stori zenyu.
Lakini huyu bado anaona wewe ndo uko na cheat na wewe bado.
Hapana.
Sasa nikimjaribu kumwelezea haamini, ndo nataka sasa umfanye aelewe. Kwa sababu shida zetu tuko nazo ndio, lakini sasa shida kubwa yenye ni ile alitupata na wewe, hiyo ndo ameshikilia hadi wa leo.
Hapana. Sasa Charlene, nataka kuambia mimi siko na bwanako, nataka uamini hiyo. Mtu mbaya hawezi kuja, mwenye anataka kuharibu nyumba yako hawezi kuja mpaka hapa kwa Wanjiku msuluhishe. Nataka uniamini na ujue siko kimoja na mume wako, na nimesema pole kwa yale yalitokea.
Hata kama haikukuwa makosa yako.
Hata kama haikuwa makosa yangu, nimekubali.
Kwa sababu ndiye alikudanganya.
Alinidanganya na singejua alinidanganya.
Yeah.
Hata kama makosa haikuwa yangu, nimekubali kusema pole.
Lakini
Lakini sasa ngoja kwanza niulize, because ndo mke wako akupate na mtu kwa nyumba. The audacity of you kuleta mwanamke mwingine kwa nyumba, that means si ati ni kitu hata ati huwa anatuambia hapa ati mlikuwa ni siku moja, ni kitu ulikuwa umefanya fanya ndo umlete kwa nyumba yako.
huyu ilikuwa mara ya kwanza. Huyu ilikuwa mara ya kwanza. Tulikuwa tumedate for 3 months.
Kulikuwa na wengine wenye ulikuwa na wa date date.
Lakini alisema mlikuwa naye kwa mahusiano, mimi bila mimi kujua.
Huyu ndo
Yes.
ni huyu tu.
Mlikuwa naye mahusiano kwanza ndio baadaye mkakuja ukamleta kwa nyumba.
For the first time ya
That means labda kuna pahali mlikuwa mnapatana.
Kumaanisha mimi walikuwa wananidanganya.
hapa, hiyo kupatana ndio tunapatana nje, sio kwa nyumba.
Wamenidanganya kwa muda.
Kwa nyumba ndio mara ya kwanza.
Mahali pangu pa kazi
Okay.
Kwa kazi tulikuwa tunapatana.
alikuwa anapita akienda kazi, ananisalimia hivyo hivyo tukabond. Mimi nikadhani nimepata mtu atanioa.
Okay.
Yes, but it was a mistake, I'm sorry.
Okay.
Lakini si hata wewe mwanaume hawezi kukwambia kila kitu.
Sitarudia tena.
Kuna vitu unafaa kuinvestigate peke yako.
Sasa uta investigate maybe hata mimi nilikuwa natafuta bwana na nikapata mwenye ananiambia ako serious kunioa, ako serious kunipeleka kwao.
Na lakini mimi nakumbuka kuna wakati kwa text ulisema wewe hata kukuwa mke wa pili una shida.
Hapana.
Sasa unataka kunigeuka.
Hapana, Enoch, hapana.
Unataka kusema si wewe.
Usitumie hiyo kama excuse. Tengeneza ndoa yako yenye wewe ndio ulianza kuharibu.
Kumaanisha wewe,
Tengeneza ndoa yako.
inamaanisha wewe ulikuwa unajua ako na bibi. Inamaanisha wewe ulikuwa unamaanisha ako na bibi.
Sikukuwa najua. Sikukuwa najua ako na bibi.
Wewe ulikuwa unamaanisha
Sikuwa najua. Sikuwa najua. Sikuwa najua.
wewe ulikuwa unajua kwa nini ulikuwa unajua
Sikujua, na
Ah,
ako na bibi na
usiniweke kwa hizo maneno yenyu.
achaneni, achaneni, achaneni.
wewe
Usiniweke kwa hizo maneno yenyu.
Achaneni.
Sikuwa
ulikuwa
Chukua mke wako.
najua.
unajua.
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Enoch, kwa nini unanifanyia hivi? Enoch, kwa nini unanifanyia hivi?
Tulia, tulia, tulia. Mama ke Frank, tulia, tulia.
Mama, Baba Frank, kwa nini unanifanyia hivi?
Tulia, tulia, tulia.
Yaani wewe unaniwacha, Unaenda
Tulia.
Unaniingiza aje kwa maneno yenyu?
unaleta msichana mwingine.
Na mimi sikuwa najua.
Eh?
Hapana, sio hivyo.
Because you see mimi ngoja kwanza, mimi kenye naona saizi mke wako bado ako na machungu ya hiyo kitambo.
Kosa ni ya Enoch.
Hmm?
Bado kwa roho yake anajua kuna mambo umekuwa ukifanya hata when you guys were
Kwa nini unanifanyia hivi, Enoch? Enoch?
Nikimwomba
separated.
Kwa nini?
msamaha hataki
Huh?
Eh?
kunisikia.
Sasa unaona nimejulia hapa mingi sana hapa.
Ulimuumiza. Eh?
Ndiyo, nilikubali makosa yangu.
Nimejulia mingi hapa hivi, lakini ulifanya matendo kwa nyumba alafu kumbe mlikuwa naye kwa muda huko nje.
Huh?
Eh?
Hapana, sio muda mrefu. Yeye ilikuwa mara ya kwanza.
Mlikuwa naye kwa muda mrefu. Hebu admit.
Hapana, ilikuwa mara ya kwanza.
Eh? Just admit.
Makosa ilikuwa ya
Ilikuwa mara ya kwanza.
Admit. Hmm?
bwanako, sio yangu.
Hmm?
Makosa ni ya bwanako, sio yangu.
Wewe pia uko na makosa.
Mimi sikukuja kumtafuta, sikukuja kumtafuta, sikukuja kumtafuta, ni yeye alinitafuta.
Wewe uko na makosa. Wewe uko na makosa.
Kwanza kwenye nimekaa polepole nafanyia kazi, ni yeye alinitafuta. Na mi singekataa.
Mm.
Wewe ukipata swita WANJIKU utakataa? Na uko kwa soko unatafuta mtu wa kukuoa, utakataa? Huwezi kataa. Kosa ni yake.
Mm-hmm.
Eh.
Na wewe sasa umekuwa ukificha mke wako vitu mingi sana because I'm even imagining for you ndio utoke nje ya ndoa.
Umenikosea sana.
Do you know how a big deal that is? Kutoka nje ya ndoa yako kuenda kuanza kuhanya huko nje. Huh?
Lakini kama mke anisikizi, alikuwa anisikizi.
That means vitu kati yenu hazikuwa mzuri. Hakuwa anakusikiza.
Nikimwambia vitu kama tendo la ndoa hanipei.
Okay.
Nikimwambia vitu tunafaa kuongea kama familia hanisikii.
Nitakupeaje tendo la ndoa na wewe unaenda nje, unalala nje? Nitakupea aje tendo la ndoa?
Sasa unaona yeye kwamba ameweka kwa akili yake kwamba nikilala nje ni wanawake ama kitu kingine.
Eh?
Haizi ona kama ni
Because that is hiyo ndo kitu umefeed kwa akili yake. Atakutrust aje kama wewe amekupata na mwanamke kwa kitanda?
but kucheat nimecheat once. Si ati nimekuwa ni cheat hata hizo miaka 6 tumekuwa na yeye, hapana.
Okay, but ndo ufike point yenye wewe una cheat, lazima hii ndoa ilikuwa ishasambaratika already.
Sijawahi cheat. Ilikuwa imeanza,
Na clearly hamukuisolve hiyo kesi, alikukamata tu akatoka akaenda nyumbani, na kutoka hapo sahii sasa ndo mnakuja kuanza kuresolve hizi mambo.
nilimwambia ngoja tu solve.
Aha.
Hakuwa inisikiza.
Okay.
Alimwambia hata aache watoto basi, alafu aende akienda akipoa arudi je tuongee. Ndio ajue shida iko wapi, ndio ikalead hadi mimi nikaenda kucheat.
Okay.
Nitawa
But yeye hataki kunisikia.
Hakukusikiza.
Shida yake hiyo ndio hiyo kubwa. Chenye unafanya yeye ile amebelieve ndio hiyo. Kwa hivyo hataki hata umuelezee eti you are part of the story, hapana.
Okay. Sasa wazazi wake walisema nini? Kwa sababu mtu ambaye umeishi na msichana wao, mmejuana hiyo miaka yote, kidogo kidogo mumeseparate, amerudi kwao nyumbani na watoto, amekaa miaka 2. Familia yake walikuwa wanasema nini?
bado hata hajanilipia mahari. Bado hajanilipia mahari mpaka saa hizi.
Wazazi wake bado hatujaenda kuzungumza naye.
Hmm?
Alikuwa anataka arudi kwanza ndio sasa tuongelee mambo vile tutaenda kuomba msamaha kwa wazazi wake.
Hajawahi enda kwetu.
So even after yeye amekaa nyumbani miaka 2, haukuenda kumchukua officially?
Hapana.
Mliongea tu, mliongea tu akarudi. After amekaa kwao for 2 years after your separation, hukuenda na wazee uchukue msichana wa watu.
Tungeenda lakini kuna
Yeye kila mara uanga anasema ataenda kwetu, ataenda kwetu, ataenda kwetu.
Wewe kwa nini ulikubali kurudi na ulikuwa usharudi kwenyu nyumbani for 2 years?
Hmm?
Why did you accept to come back and stay with him?
Mimi nilikuja Mimi nilikuja kwa sababu aliniambia amebadilika kabisa. Mimi sasa kukuja hivi baada one week ndio huyo basi bado anarudia makosa yale alifanya huko nyuma.
ni ukweli.
Yeah.
Hmm?
Anakuumiza.
Bado ananiumiza. Sasa ndio hiyo trust hata siwezi nikamwamini hata kidogo.
Okay.
Siwezi nikamwamini. Bado still bado anaendelea na yale alikuwa anayafanya. Hmm?
Bado arudi kwa nyumba.
Bado arudi kwa nyumba. Simu akichukua akipiga, anapiga, anatoka nje, anaongelelea nje, anarudi.
Hiyo simu mimi akwangi ananipigia hizo simu.
Akirudi kwa nyumba anaingia na mambo mengine. Eh?
Hata ukiangalia simu yangu, niliacha kuongea na yeye kitambo 2 years ago.
Okay.
Kwa hivyo kama anapiganga simu sio mimi.
Si wewe anapigia.
Si mimi anapigia, sio mimi anapigia. Na siwezi danganya, sio mimi anapigia. Kwa hivyo yeye ndiye anajua watu anapigia.
Okay. Sasa niulize, because me I have a very serious question here and it is for you. Okay? Umeseparate na mke wako miaka 2. Unatuambia the reason why ulicheat ndo mseparate ni kwa sababu alikuwa anakunyima your rights. Si ni kweli? Sasa hiyo miaka 2 hizo rights zako ulikuwa unazipata wapi? Who are you having sex with? Na haukukuwa na mke? Na unasema haukukuwa na huyu msichana. Where were you getting the conjugal rights from?
Si mtu anaweza kaa hivyo celibacy.
Kama unajua mtu anaweza kaa hivyo wakati hauipati kwa boma yako na mke wako na labda anapitia mambo, why can't you understand ukae hivyo?
Kuna vitu huwezi elewa, huwezi understand.
Okay.
Kuna vitu kama sex. Unajua mke anatoka kwao kuja kwako, sex is one of the most important things.
True.
But kama hakupei na hakupei hata chance ujielezee ama eti nini akuambie kitu At least ina build ile, kuna ile romance kwa ndoa. Unajua hata kama tuko na watoto wawili, kuna ile romance part of life kwa mke wangu inakuwaga zero. Haikuwagi eh.
Hana romance.
Sasa ni kama nini yake, love yake ilienda kwa watoto, ilitoka kwangu.
Ulikujia romance kwangu. Hey, Jesu.
Mimi anipendi, anapenda tu watoto mostly. Mimi ni kama siko tena kwake.
Huyu mwanaume ni muongo. Huyu mwanaume ni muongo. Ni muongo sana wewe. Wewe ni muongo.
Hapana.
Wewe Baba Frank, wewe ni muongo sana. Wewe ni muongo.
Hizi drama ndo unakuaga nazo hata tukiwa wawili anakuaga hivyo.
Wewe unaenda huyu anaenda nje, analala wiki yote nje.
Sasa hatuwezi elewana.
Anakuja kwa nyumba, akikuja kwa nyumba amelala tu kama nini, kama maiti. Amelala tu kama maiti. Tafanyaje tena na mtu amelala kama maiti? Hata nikijaribu kumguza hivi hataki, eh?
Alafu anasema ati wewe ndiye hauna romance.
Alafu anasingizia ati anasingizia mimi ndio sina romance. Navaa vizuri, najitengeneza vizuri. Kitu gani hakuna kwangu? Kitu gani hakuna kwangu wewe? Eh? Kama kujitengeneza najitengeneza. Yaani uliamua kwenda kutafuta malaya mwingine kwa huyo mlala naye kwa
Usiniite
Wewe
nini kwa nyumba.
malaya.
ngoja ngoja
Shalin, usiniite malaya.
Nasema hapa
ngoja, acha ngoja Wanjiku, sikiza sikiza.
Usiniite malaya. Usiniite malaya.
Unaona huyu anajitengenezaga kuvaa vizuri akitoka nje. Tukiwa kwa nyumba anavaga tu ile shagalabagala tu vile anataka.
hakuna, anadanganya, anadanganya.
Sasa hii ndo
Kwa nyumba nabaki tu, hata nabaki tu hivyo venye Mungu aliniumba. Hivyo bure tu hivyo. Alafu anasema hapo najibu, hata nikienda kumguza hivi hataki, ananirushanisha huko. Anasema katoke kaenda kaangalia watoto huko. Ati amechoka. Analala kama maiti kwa nyumba, analala kama maiti.
Alafu
Mama Frank,
Alafu ananisingizia hapa hivi simpatie haki ya ndoa.
anakusingizia wewe.
Mama Frank ni yule mtu nje anataka watu waone ni mtu mzuri, ndani hakwagi hivi, anadanganya.
Huyu mwanaume ni muongo sana. Unaona venye ananidanganya nje, ananidanganya. Venye anadanganya hivyo ndio venye wanga anadanganya hapa sasa hivi.
Vitu anasema si hivyo.
Ni muongo ukweli.
Eh?
Si unaona anatupiganisha saa hii. Ni muongo. Hata mimi alinidanganya, ni muongo.
Huyu mwanaume ni muongo sana.
Na usinipiganishe na bibi yako.
But huyu ni bibi yangu.
Tuliachana na hiyo story tulifunga, na simu yangu usiwahi piga tena. Usiwahi piga simu yangu tena.
Okay. Sasa niulize because wewe
Tunaona mpaka sasa angali na namba yake. Angali na namba yake bado, kumaanisha bado unaongea na yeye. Angali na namba yake.
Hapana, hapana.
Eh?
Alinitafuta nikuje
Nimtafuta juzi,
Angali na namba yake.
tusuluhishe.
nimtafuta juzi tu sababu ya kuja kukutana hapa.
Alinitafuta nikuje tukuje tusuluhishe maneno.
Eh.
Na aya, na wakati ulinitoa kwetu, wakati turudiana na wewe, uliniambia umefuta hata namba yake, hata una namba yake hata kwa simu hata kidogo.
Siongeagi na yeye. Unajua sasa hapa tumekuja kusolve kitu.
Eh? Hauna namba yake. Ulipataje namba yake? Ulipataje namba yake?
Sisi tuko na friends wenye ni mutual friends.
Friends wa gani hao?
Kuna marafiki
Hao marafiki hao ndio walikuorganizia yeye. Hao marafiki ndio walikuorganizia yeye.
hapana, si hapana, sio hivyo.
Si ndio?
Hapana, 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 huyu ni na nimekuambia kabisa tulia for those 2 years.
Eh? Wewe mwanaume ni muongo sana wewe.
Kama ningekuwa niko ukweli nataka kucheat, si after umeenda ningebaki na yeye basi. Sikubaki na yeye, nilimwacha.
Ungemuoa kwa yeye ndo bibi.
Eh, nilimwacha.
But haukufanya hivyo.
Eh, sikufanya hivyo.
And you were free, you didn't have even the children with you.
Eh, eh. But kumaanisha niko serious na wewe.
Okay? You stayed by yourself. Unataka tuamini ulikaa hiyo miaka 2 bila tendo la ndoa, bila sex, bila anything.
Eh, eh, eh.
Hata hukununua.
Ah, hapana, sikununua.
Huh.
Hapana.
Haukutafuta ka girlfriend kengine apart from huyu.
Ningekuwa nimetafuta singetafuta huyu mama nani tena.
Huh.
Eh.
Anadanganya, ni muongo. Wakati nirudi hata hizo venye nirudi tena, kuna nguo ya ndani nilipata kwa kitanda, nikamuuliza hii nguo ni ya nani? Eh? Akajaribu kuniambia hii nguo si ni yako, sijui nini, oh ati mama fua sijui nini.
Ilikuwa ya mama Fua.
Ati ilikuwa ya mama Fua.
Eh? Akanidanganya ni nguo yake ya ndani, nguo ya mwanamke ya ndani. Eh?
Mama Fua, nguo ya mama Fua inafanya nini kwa
Labda mama Fua labda ndo aliacha, mi sijui vile ilijipata hapo.
Ndani ya nyumba, ndani ya nyumba.
Sijui vile iliingia hapo.
Eh?
So wewe unalala na mama Fua?
Sijui ama unajua mi naishi ground floor.
Okay.
Sasa labda ilitoka ikaingia na dirisha.
Mimi hapa nilikaa tu. Hakuna dirisha yetu hata iko karibu na neighbor. Haiko karibu na neighbor.
Mimi sasa nimetoa msichana wapi? Nimetoa wapi?
No.
Huyu mwanaume ni muongo sana.
Na hiyo nguo ya ndani ulipata, hiyo nguo ya ndani ulipata, uliona kama ni saizi yangu inaweza nitosha?
Ni muongo ndani.
Eh? Ilikuwa saizi yangu. Ndio maana nakuhakikishia tuliachana kitambo. Eh.
Sasa mi nashangaa because this is a lie. I am sasa naelewa kenye bibi yako anasema. Kama anatuambia hapa amerudi, hii miezi amerudi, alipata nguo ya ndani, alafu unasimama hapo unatuambia ati ilikuwa ya mama Fua.
Alafu anasema mimi,
So mama Fua
Nasema tu sijui
alafu bado
mnalalanga na mama Fua ama?
hapana. Sile sijui vile ilikuja hapo.
anasema mimi ni mtrust, na mtrust aje? Eh? Kama wewe Wanjiku utamtrust aje mwanaume kama huyu? Upate nguo za mwanamke mwingine ndani ya nyumba, eh? Na zangu haziko. Tena amechukua ametoa mattress hivi ameingiza chini ya mattress. Eh?
Wanjiku, naona hapa
Mimi sasa kwenda kutengeneza kitanda natoa nguo.
Lakini
Namuuliza ni za nani? Za mama Fua.
Eh?
Wanjiku, naona hapa
Ngoja, nguo ya Mama Fua iliingia aje chini ya mattress?
Inaingiaje ndani ya chini ya mattress?
Si labda aliiweka.
Yeye Mama Fua ndo aliweka.
Mm.
Kwa nini? Juu anakutaka ama juu mnakuanga pamoja?
Na mimi nasema Mama Fua sababu sijui vile iliingia hapo.
Okay.
Eh, sijui. Lakini si mwanamke mwingine nilileta.
Ah.
Mm.
So unataka kutuambia hiyo 2 years you have been celibate?
Mm.
Hakuna mwanamke ataletea bibi yako drama akisemanga wewe uko na yeye, and you want her to believe that?
Hapana, hapana. Mm. Wanawake hapana. Akinipea chance ataona.
Mimi siwezi
Eh.
Ataona eh.
I think umempatia chance miezi 2, si ni kweli? Na uko disappointed bado
Wacha niko disappointed.
kwa sababu hajabadilika.
Hajabadilika.
Matendo ni yale yale ya kitambo.
Yale yale, hata bado kitanda ile ile yenye alikuwa amelala na mwanamke mwingine iko tu hapo, hata kubadilisha ingine hapana. Eh?
Lakini kitanda haina makosa.
Kitanda iko na makosa kwa sababu watoto wakilala hapo hivyo, hiyo ni ugonjwa. Hiyo ni eh?
Watoto si wako na kitanda yao?
Sisi bado ukifanyia hapo mambo yetu, hiyo ni kama is a curse.
Watoto hawalalagi kwa nini?
Eh? That is a curse. Hmm? Huyu mwanaume bado ni mwamini.
Sawa basi, kwa hivyo tukibadilisha kitanda utakuwa sawa. Tukibadilisha kitanda tu hiyo utakuwa sawa.
Mimi ukifanya venye umesema hivyo tutakuwa sawa na mambo itakuwa mzuri, tutaendelea na maisha yetu vizuri. Lakini sasa venye umefanya hivyo, umetuleta kwa Wanjiku, ukaleta huyu msichana mbele yetu, ukaleta huyu msichana mwenye mlilala na yeye hiyo siku mbele yetu, akuja a open up. Saizi nitakuamini.
Uko sure utamwamini?
Nita nini? Sasa juu ame nini? Juu ame open up yale yote yenye walikuwa amefanya, amesema hatafanya tena. Mi hapa kwa Wanjiku nasema tu yani akirekebisha haya maneno ndoa itazidi kudumu, anilipia
Lakini
Lakini
mahari.
kwa nini asirekebishe wakati nyinyi wawili tu mnaongea? Lazima muinvolve mtu mwingine ndo arekebishe mambo. Huh? Lazima muinvolve third party ndo mambo ikuwe sawa kati yenu.
huyu tunamleta kwa sababu huyu haamini. Ukimwambia vitu tu na maneno haamini, anataka aone proof. Ndio maana tukamleta.
Kwa sababu matendo yako imekuwa mbaya. That's why hakuamini.
Lakini hata kama mimi nimechange.
Unataka mtu akuamini aje when you have not changed?
Mimi nimechange. Ningekuwa sija change
To become a worse person, a worse version of yourself, ama kukuwa mtu mzuri?
kukuwa mtu mzuri. Kama ningekuwa nimekuwa worse, sidhani kama ningemtafuta tena hizo miaka zote ninambega arudi.
Si labda umemtafuta akuje akae hapo kwa sababu huku nje ni kugumu, huh? Huku nje ni kugumu. Eh? Kupata mtu mwenye atakaa na wewe kwa nyumba si rahisi.
Na unajua pia watoto wetu wanafaa walewe na wazazi wote.
Okay.
Sasa ndio maana tunafaa tukae pamoja. Eh.
So hiyo miaka 2 yenye watoto wako wamekuwa away from you imekuwa very tough.
Oh.
Okay. So imekuwa difficult kwako.
Kumbe yani umenileta tu kwa ajili ya watoto, sio mapenzi, sio kupendana.
Hapana, si ni familia.
Hapana. Kumaanisha umeleta kwa sababu tu ya watoto.
Familia ni mke na watoto. Ai.
Eh? Hapa ameleta tu kwa sababu ya watoto. Hajanileta kwa sababu tunapendana juu ya mapenzi mimi na yeye.
Yeah.
Amenileta kwa sababu anataka tu watoto.
Lakini sisi zote ni muhimu.
Eh? Hapana, nimeona unipendi mimi.
Anakuleta ndo ulete ndo urudishe watoto wake.
Ananileta ndio nirudishe watoto hapo. Kwa sababu ya watoto ndio maana anataka mimi nirudiane hapo.
Hapana. Sasa ningetaka watoto, si ningesema kuja peke yao bila wewe.
Si hapo umesema
Ningekuwa sikupendi, singesema urudi.
unipendi, unipendi? Hmm?
Mamake Frank, unajua unadanganyana, mimi nakupenda.
Unipendi kwa sababu kama ungekuwa unanipenda ungekuwa umenilipia mahari, umetengeneza nini, mambo imekuwa sawa. Saa hizi tumekuja hapa mbele ya Wanjiku unasema ati tunataka watoto wakuwe pamoja kwa sababu ya watoto, hutaki watoto wahangaike. Kumaanisha hapa unataka tu mimi watoto, mimi hapana. Eh? Sasa unataka watoto, unataka nikupe watoto kae nao, mimi nirudi kwetu.
Hapana, ningekuwa watoto hawezi kaa bila mama yao, nataka mkue nyote pamoja.
Hapana, unipendi.
Si ati napenda watoto peke yake.
Huyo anipendi.
Kwa nini unajua nini?
Huyo anipendi.
Ingekuwa kupendi angenileta hapa nikuje tusuluhishe.
Mm. Eh.
Anakupenda ndio maana ameamua hata kuniacha ndio murudiane. Anakupenda. Kwa hivyo wewe amini tu anakupenda, juu hatuko pamoja.
Okay.
Mimi aliniacha nika move on na maneno yangu. Angekuwa anakupenda angenileta hapa kwa Wanjiku.
Sasa mimi I want to be on your side. Nataka ni kusupport mom kwa sababu naelewa kitu unapitia, okay?
Niko na machungu.
According to hii conversation venye inaenda, ninaelewa hautrust mzee wako, kuna mambo yenye yanaendelea kufanya yenye ulikuwa unafikiria sasa imebadilika, si ni kweli?
Ndio.
Na sasa saizi hata vitu anaongea unaanza kufikiria twice. Akisema watoto wanafaa wakae na wazazi wawili, unaanza kufikiria ama ndio maana anataka urudi kwa sababu ya watoto, si kwa sababu yako, si ni kweli?
Ndio maana nataka tu watoto. Watoto tu.
Kuna mambo mingi sana and you have to understand when you cheat on someone, hiyo ni trust usha break already, okay?
Ni ukweli.
So kuregain your trust ina take a long time.
But it has been 2 years.
Yes, it has been 2 years and you have been apart for 2 years. Si ati mulikaa chini mkaongea mkasema sasa tusuluhishe. Saa hizi ndo mnajaribu kusuluhisha mambo ilishatendeka. That means hata hiyo miaka 2 yeye asha evolve. She's a different woman. The same way you're a different man.
But bado ako na the same trust issues.
And it is fine. If you want to be together and you want to fight for this marriage, the both of you, lazima mpatiane trust, lazima mpatiane grace, na lazima mjaribu kuelewana. Na mam, hatutatoka hapa until to make sure by the end of this conversation wewe na mume wako mnatrustiana, mnarudi kwa nyumba kama mambo iko sawa, ama mnaachana kwa sababu kuna mambo bado inaendelea kati ya hawa watu. Si ni kweli? That's been it from me, Angels. We are coming back right now, and as always, giving up should never be an option. Bye.